Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Wacha waseme, watasema mchana usiku watalala. Wacha waseme, wacha waseme.
Wacha wacha waseme, watasema mchana, usiku watalala. Ni familia ya Diamond Platnumz ikihusisha Uncle Shamte, Mama Diamond Platnumz, Esma Platnumz na Juma Lokole. Wimbo huu inadaiwa ni dongo kwa wanawake wawili, yaani Tanasha Donna na Hamisa Mobetto, kwa kile ambacho kinaonekana mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kurudi kama mwanzo. Hivi juzi kati mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yalikuwa makubwa sana na kila mtu aliona, hadi kufikia hatua ya familia hiyo kutupa dongo kwa Tanasha na Hamisa Mobetto kwa kile ambacho Tanasha na Hamisa wamekifanya. Baada ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kurudisha mahusiano yao kama mwanzo, huku wakionekana wakilabata na kuenjoy penzi lao ambalo walikosa kwa muda mrefu sana, wakileteana zawadi, huku wengine wakinuna kwa kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya kwa Zari the Boss Lady. Kupitia account official ya Hamisa Mobetto aliweza kuposti picha nzuri hivi ambayo inamuonesha yeye na kuandika, bibi kizee kwa sasa tuache vijana tu enjoy. Bibi kizee huyo inadaiwa ni Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa ana mapenzi makubwa kwa Diamond Platnumz. Baada ya posti hiyo kuonekana, Juma Lokole, Esma Platnumz na Uncle Shamte waliweza kuposti klipu huku wakiimba wacha wacha waseme, kwa kile ambacho Hamisa Mobetto amekiandika kwa kusema kwamba bibi kizee wa South Africa, akimaanisha Zari the Boss Lady. Ujumbe wa familia Diamond Platnumz inamtaka Hamisa Mobetto baada ya kuongea hivyo akalale, yaani mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ayaache, aongee akimaliza akalale. Kwa kuwa mahusiano ya Hamisa Mobetto na Tanasha Donna ni makubwa sana, wamekuwa wakisapotiana kwa vitu vingi sana. Naye Tanasha Donna aliweza kupost picha nzuri hivi ya mwonekano wake na kuandika, hakuna kubwa zaidi ya show, hiyo ni show off, hakuna mapenzi hapo. Naye alimkusudia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba mapenzi yao hayawezi kurudi tena kama mwanzo, kilichobakia ni show tu kuonyesha watu kwamba wamerudiana, lakini ni la, hawakurudiana kama inavyodaiwa. Na yeye baada ya posti hiyo kuonekana, familia ya Diamond Platnumz akihusika Uncle Shamte, Mama Diamond Platnumz, Esma Platnumz na Juma Lokole waliweza kupost video hiyo yenye klipu ya nyimbo inayosema wacha wacha waseme, watasema mchana usiku watalala, huku mapenzi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yakizidi kukolea. Yaani hawa watu ndio kwanza hawana habari kwa kile ambacho watu wanasema. Zari the Boss Lady ameendelea kufanya mambo yake licha ya posti mbalimbali ambazo zimekuwa zikipostiwa zikimgusa yeye, huku akiendelea kufanya biashara zake ambazo zinamuingizia fedha nyingi pale South Africa.
Hivi juzi Zari the Boss Lady aliweza kulaani kitendo cha watu kutumia jina lake kwa kuwatapeli watu na kusema kwamba yeye hawezi kuomba watu fedha, kwa fedha anazo nyingi tu huko South Africa. Diamond Platnumz ameendelea kuposti picha mbalimbali akiwa katika kisiwa cha Zanzibar, huku akionyesha anaenjoy sana penzi la Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz huwa hapendi sana kuzungumza kwa kutumia picha wala mdomo, huwa anapenda kuzungumza kwa kutumia vitendo. Posti ambayo imeiposti ni posti ambayo imewagusa watu wengi sana kwa kusema kwamba Diamond Platnumz amewajibu wale wote ambao wamekuwa wakitukana penzi lake yeye na Zari the Boss Lady. Diamond kwa sasa yuko katika visiwa vya Zanzibar, huku inadaiwa kwamba visiwani humo na Zari the Boss Lady yuko huko huko wakila bata. Diamond Platnumz hivi juzi alisikika wanawake wakisema kwamba wanaipenda sana nchi ya Tanzania na wakati wowote wanaweza kuja. Zari the Boss Lady ameonekana akiwa rekodi watoto wake na kuwauliza, nyinyi mmetoka wapi? Where are you from? Watoto hao wakiwa wanajibu Tanzania, tumetoka Tanzania, sisi ni wa Tanzania. Maneno hayo yamekuwa na chachu ya furaha kubwa sana kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, huku Uncle Shamte akiwakaribisha katika nchi ya Tanzania. Zari the Boss Lady anajiandaa kuja katika nchi ya Tanzania, huku watoto wake wakiwa na hamu kubwa na shauku ya kumwona bibi yao ambao kwa miaka mingi sana wamekosa kumwona. Wameishia kumwona kwenye TV tu. Diamond Platnumz yuko katika prosesi ya kuandaa na kumalizia albamu yake ambayo imechukua karibia miezi mitatu kuiandaa. Ametoka pale South Africa na sasa yuko visiwani Zanzibar. Hizo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekiposti? Tiffah Nillan, Uncle Shamte, Esma Platnumz, Mama Diamond Platnumz na Juma Lokole. Drop comment yako chini.